Miezi 6 baada ya kutekwa na magenge ya kihalifu jijini Port-au-Prince, Haiti, hatimaye serikali ya Kenya imethibitisha kwamba afisa wa kutoka Kenya ambaye ni sehemu ya kikosi cha kimataifa cha kudumisha usalama nchini Haiti, Benedict Kabiru, aliuawa.
Benedict Kabiru. Mr. Kabiru lost his life in unfortunate circumstances that were actually not directly related to the shooting by
Afisa huyo wa polisi Benedict Kabiru alipoteza maisha katika hali mbaya zaidi. Tunawapa pole familia yake.
those people.
Natuma risala zetu za rambirambi kwa familia na kuhakikishia msaada wetu kufuatia msiba huu.
I think it was the case of protected police, and the whole report is going to be made public by the IG, but what will be necessary will be made public in due course.
Tutatoa maelezo zaidi kwa idhini ya familia baadaye. Waziri wa usalama wa ndani Kipchumba Murkomen akisema walitaarifu familia ya marehemu punde tu baada ya kuthibitishwa kwa kifo cha afisa huyo. Kifo hicho kikifikisha polisi watatu wa Kenya waliouawa Haiti tangu kuwasili Port-au-Prince mwaka mmoja uliopita. Kenya ikishikilia kwamba misheni hiyo imefaulu kwa kiasi kikubwa licha ya changamoto za ufadhili na maafisa wa polisi watatu wa Kenya kuaga dunia. Hata hivyo, mamlaka za Kenya hazijaeleza iwapo zimepata mwili wa polisi huyo aliyetekwa nyara na magenge ya kihalifu.
Many critics thought that by the time we sent our officers, and it was written even in social media, some newspapers and media houses broadcasted that this was a wrong mission, that Kenyans will be coming back in large numbers in body bags.
Wapuzi wengi walitarajia kutofaulu, lakini wanaume na wanawake wetu wamesaidia kurejesha utulivu Haiti. Magenge yamejificha. Kwa mara ya kwanza baada ya miaka mingi, watoto wa Haiti wanafanya mitihani yao ya kitaifa. Uwanja wa ndege unafanya kazi, nguzo za mawasiliano zinafanya kazi.
But see what has happened. The successful mission that has been done by our officers have secured critical installations in
Misheni hii ina mafanikio yake kwa mara nyingine tena na imethibitisha uongozi wa Kenya ambao umeonyeshwa kwa miaka mingi.
Haiti. The Haitians now are going about.
Wakati huo huo, mwili wa Koplo Kennedy Mutuku Nzuve aliyefariki kwenye ajali ya barabarani jijini Port-au-Prince umepangiwa kurejeshwa nchini Kenya Septemba 26. Nzuve alifariki kwenye ajali hiyo iliyotokea tarehe 1 Septemba mwaka 2025. Anajiri huku familia ya afisa wa polisi Benedict Kabiru ikiitisha taarifa kuhusu ulipo mwili wa mpendwa wao afisa huyo aliyeuawa baada ya magenge ya kihalifu kumteka nyara.
Where is his remains? I need them. I need his remains.
Wangekuwa wangetuambia ukweli tangu zamani. Na ndio tumekuwa tukiamini kwamba hawezi kuficha, ameenda, wanajua alienda na wanaficha.
Nikiripoti kutoka jijini Nairobi, jina langu ni Duncan Maiche wa ITV.
Request that at least we have a one.